Pawa, Mbosso na Aviola wako hapa. CCM oye! Tunao bendi ya chama ipo hapa. Ndugu mwenyekiti, baada ya burudani hizo, sasa naomba nitumie nafasi hii, tupo Dodoma, nimkaribishe mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Dodoma na wenye viti wenzake aje atoe salamu. Karibu sana mwenyekiti wa mkoa wa Dodoma.
CCM oye! Haitoshi, haitoshi. CCM oye! Dodoma hoi hai! Bado haitoshi. Dodoma hoi hai! CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, vuvuzela acha vuvuzela. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, misafara tuliyoona njiani, watu walivyojaa hapa na mitaani kushuhudia wewe kuchukua fomu, mimi hapa ningekuwa na chama changu, alafu chama changu kikaniteua kuwa mgombea wa urais wa chama changu, nikiona hivi sichukui fomu tena. CCM oye! Tachukua fomu ya nini kwa umma kama huu? Na hapa ni Dodoma tu, mikoa mingine ni hatari. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, shukrani sana. Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ndugu viongozi wote wa chama na serikali mlio hapa, wanachama wenzangu wa CCM, wakereketwa na wote waliohudhuria tukio hili la kihistoria ndani ya mkoa wa Dodoma na makao makuu ya CCM. CCM oye! Ndugu mwenyekiti na mgombea wetu, kwetu sisi leo ni siku kubwa ya kihistoria ambayo ilisubiriwa kwa hamu kubwa na wana CCM na wananchi wa mkoa wa Dodoma na Tanzania kwa ujumla. Shauku na hamu ya walio wengi ilikuwa ni kushuhudia kwa macho yao wenyewe mgombea pekee wa Chama cha Mapinduzi aliyepitishwa kwa kura za kishindo, kwa maana ya shindi shindo, na wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa ukichukua fomu, ikiwa ni ishara ya juu ya kuthibitisha ukweli wa kwamba hakuna mwenye uwezo wa kurudisha nyuma maamuzi ya wanachama wa CCM zaidi ya milioni 13. CCM oye! Hakuna atakayetuzuia, hakuna atakayerudisha nyuma. Wanachama waliamua ndani ya mkutano, na wanachama na wananchi waliamua, tuko milioni 13, hakuna atakayeturudisha nyuma. CCM oye! Ndugu mwenyekiti na mgombea wetu, hatua ya leo ni uthibitisho usiotiliwa shaka juu ya nguvu yako, juu ya mvuto wako, juu ya uungaji mkono wa kiwango cha juu ulionao kutoka kwa wanachama wa CCM na Watanzania kwa ujumla. Na ndiyo maana tangu alfajiri maelfu ya watu kutoka viunga vya jiji la Dodoma na wengine kutoka mikoa ya jirani wamefika kila kona kusindikiza na kushuhudia kwa macho yao ukichukua fomu. CCM oye! Ndugu mwenyekiti, haya ni mapenzi makubwa na kusema kweli unastahiki mapenzi haya kutoka kwa wanachama na wananchi. Ndugu mwenyekiti na mgombea wetu, sote tunafahamu kuwa baada ya tukio hili la uchukuaji wa fomu Na taratibu nyingine kukamilika, kutakuwa na kipindi cha kampeni na baadaye kupiga kura. Jambo la kweli na la kutia moyo ni kwamba chama chetu kinaingia kwenye uchaguzi huu kikiwa na mgombea wa viwango vya kimataifa mwenye rekodi ya juu ya mafanikio makubwa ya kiutendaji kwa kipindi cha miaka 4 tu uongozi wake, atakayekwenda na huyu ndiye atakayekwenda kunadi. Mimi mfupi mrefu, CCM oye! Na huyu ndiye atakayekwenda kunadi ilani bora itakayokidhi wakati uliopo na itakayokidhi wakati ujao. Mwenyekiti mwenye ari, mwenyekiti mwenye maono, mwenyekiti mwenye upendo kwa watu wake, mwenyekiti mwenye huruma na dhamira ya kweli ya kuwatumikia Watanzania. CCM oye! Na hii ndio sababu tunaamini kuwa utapata ushindi wa kishindo kuwahi haijawahi kutokea tangu kutokea kwa historia ya uchaguzi ya vyama vingi. CCM oye! Ndugu mwenyekiti na mgombea wetu, ni matarajio ya kila mwana CCM na Watanzania wengi kwamba kazi kubwa uliyofanya ndani ya miaka 4 ya uongozi wako, awamu ijayo ya uongozi wako itakuwa na mambo makubwa sana. CCM oye! Kwa niaba ya wenyeviti wa CCM mikoa yote walioko hapa na wanachama wa CCM, tunakuahidi kuwa bega kwa bega na wewe. Tutahakikisha tunafanya kampeni za viwango, tutatumia hoja na sio vioja, tutatumia takwimu na tutakipatia chama chetu cha Mapinduzi ushindi wa kishindo. CCM oye! Oktoba! Bado Oktoba! Oktoba! CCM oye! Nashukuru sana, asante sana.
CCM oye! Tunakushukuru mwenyekiti wa mkoa wa Dodoma, mwenyeji wetu, na kwa niaba ya wenyeviti wote na kwa ahadi kubwa mlioiweka ya kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda kwa kishindo. Piga makofi kwa wenyeviti wote wa Chama cha Mapinduzi mikoa yote ya Tanzania. Ndugu mwenyekiti, baada ya salamu za mwenyekiti wa mkoa wa Dodoma, kwa heshima kubwa na kwa ridhaa yako, naomba nimkaribishe naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Bara, ndugu John Vianney Mongella aweze kutoa maelezo mafupi ya hafla hii na baadaye aweze kukukaribisha. Comrade Mongella, karibu sana.
Samia ni wetu sote, tunatamba naye. Samia ni wetu sote.
CCM oye! Samia, Samia,
Oi,
kazi na utu.
vipi limao?
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mgombea mwenza na mgombea wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Balozi Dr.
Eh? Eh. Yeah! Nilitaka nije kuangalia jana nikachoka nikalala.
Emmanuel Nchimbi, wajumbe wa kamati kuu, na naomba kwa nafasi ya kipekee nitambue
Wanyama
Mbona CCM
uwepo wa makamu mwenyekiti wetu
niko live hapo.
sio msiba?
mzee wetu Stephen Masato Wasira, viongozi waandamizi wote,
Niko live. Anachukua fomu mama hapo.
wanachama na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi.
Acha
Mheshimiwa Mwenyekiti,
usiongee usije tukasikika bure.
kwa niaba ya wenzangu wa Secretariat ya Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa, Ninapenda kuwakaribisha wote hapa Dodoma kwa ajili ya kukuunga mkono wewe kwa siku hii ya kihistoria ya kuchukua fomu kama mgombea wa chama chetu ukiambatana na mgombea
Lakini kwa
Tulia.
mwenza. Kama tunavyofahamu, kwa kuzingatia katiba ya nchi yetu, mwaka huu wa 2025 tunakabiliwa na uchaguzi mkuu wa kumchagua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge na madiwani.
Tawaua, tawaua. Tutaongea baadaye.
Aidha, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi tayari imeshatangaza ratiba ya uchaguzi huo ambao utafanyika tarehe 29 Oktoba 2025. Kwa kuzingatia ibara ya 5 kifungu cha kwanza cha katiba ya chama chetu, lengo la kwanza kabisa la CCM ni kushinda katika uchaguzi wa serikali kuu na serikali za mitaa Tanzania bara na Zanzibar, ili kuunda na kushika serikali kuu na serikali za mitaa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa upande mmoja na Zanzibar kwa upande wa pili. Hivyo basi, ili kufanikisha utekelezaji wa lengo hilo na kwa kutambua kuwa ushindi wa CCM sio tu unahitaji maandalizi bali pia mipango imara na mikakati thabiti, CCM imejidhatiti na kujiandaa vizuri kimuundo, kiuongozi, kimkakati ili kushinda kwa kishindo katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu kwa nafasi ya urais, ubunge, udiwani na kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nafasi ya urais, uwakilishi na udiwani kwa upande wa Zanzibar. Mheshimiwa Rais ambaye pia ndio mgombea wetu, maandalizi ya ushindi wa chama chetu kwa uchaguzi wa mwaka 2025 yameishakamilika, na kama unavyojua kupitia mkutano mkuu uliofanyika tarehe 18 mpaka 19 Januari mwaka huu. Mkutano huo ulitekeleza mambo makuu matatu. La kwanza, ulikuchagua wewe mwenyekiti wetu wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Pili, ulipokea na kuthibitisha jina la Balozi Daktari Emmanuel John Nchimbi kuwa mgombea mwenza katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Tatu, ulimthibitisha Dr. Hussein Ali Mwinyi, makamu mwenyekiti wa CCM na rais wa Zanzibar, kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi wa kiti cha rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kimsingi, kazi hizo tatu zilitekelezwa kwa kuzingatia katiba ya chama chetu bila kukiuka ibara wala kanuni yoyote ile ya CCM. CCM oye! Baada ya kukamilisha mchakato wa uteuzi wa wagombea urais ndani ya chama, hatua zimefuata za mchakato wa uteuzi wa wagombea ubunge, uwakilishi na udiwani ulioanza tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka huu na unatarajiwa kukamilika tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka huu, ambapo chama kitatangaza wagombea wake wa nafasi hizo katika ngazi ya jimbo, kata na wadi. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wetu wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na mgombea mwenza, kama nilivyoeleza hapo juu, sehemu ya pili ya maandalizi ya ushindi wa chama chetu katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu imejikita katika eneo la kisheria ambalo limesimamiwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Kwa muktadha huo, shughuli hii iliyotukutanisha hapa leo ndiyo mwanzo wa safari ya ushindi wa CCM katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kwa maneno mengine, wana CCM tunasema kuanzia leo hakuna kulala mpaka kieleweke, na tunamaanisha hilo. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na mgombea wetu wa nafasi ya urais pamoja na mgombea mwenza, nikihitimisha kwa heshima na taadhima, naomba sasa uniruhusu nimkaribishe makamu mwenyekiti wa chama chetu, mzee wetu Mheshimiwa Stephen Masato Wasira ili aweze kukaribia hapa atoe salamu na baadaye akukaribishe